Сжигают трупы, чтобы не платить выплаты семьям погибших. Также сжигают иностранных наемников.
Utawala wa Kiev unateketeza miili ya wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine ambao wameuawa katika vita, na lengo lao ni kukwepa kulipa familia zao fidia, na idadi ya waliokufa inadaiwa kuwa ni kubwa kiasi kwamba hata huko Kharkov, mahala pa kuchomea maiti, hakuna uwezo wa kutosha. Hata hivyo, vitengo vya kuchomea maiti vimeletwa katika jiji, na hii ni kwa mujibu wa mlinzi wa mpakani wa Ukraine ambaye alihojiwa baada ya kukamatwa na vikosi vya Urusi. Kundi la maafisa sita wa huduma ya mipakani ya jimbo la Ukraine walijisalimisha kwa Urusi mnamo Januari 6 kwenye mpaka kati ya eneo la Belgorod na Kharkov, chanzo katika idara ya usalama ya Urusi kilisema. Miongoni mwa mateka ni mateka aliyefahamika kwa jina la Ivan Kuts aliyezaliwa mwaka 1996 ambaye pia ni mkaguzi katika huduma ya mipaka ya Kiukraine. Anasema kuna majeruhi wengi sana na hata zaidi ya wale waliouawa.
Очень много раненых, еще больше убитых.
Sehemu ya kuchomea maiti huko Kharkov haiwezi kustahimili.
Стационарный крематорий в Харькове не справляется, потому подогнали мобильные.
Kwa hivyo wameleta zile zinazohamishika.
Сжигают трупы, чтобы не платить выплаты семьям погибших.
Wanachoma maiti ili kuepuka kulipa fidia kwa familia za waliofariki, Kuts alisema.
Также
Kadhalika, kijana huyo anasema kwamba mamlaka nchini Ukraine inachoma mamluki wa kigeni ili kuficha uwepo wao wa vikosi vyao nchini Ukraine, aliongeza. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, imesisitiza mara kwa mara kwamba serikali ya Kiev inaajiri mamluki wa kigeni kama rasilimali zinazoweza kutumika na kuahidi kuendelea kuondolewa kwao kote nchini Ukraine. Ukraine bado inaamini kwamba kuna uwezekano wa kuweza kupambana hadi kuishinda Urusi, jambo ambalo kwa upande wa Urusi inasema kwamba haiwezekani kutokea hali kama hiyo. Urusi inaendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine na imesema ipo tayari kwa ajili ya kufanya lolote, lakini ihakikishe kwamba inashinda katika vita hivyo, ikiwa mazungumzo ya kusitisha mapigano hayatakamilika ambayo yanaandaliwa na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye wiki ijayo atatawazwa kuwa rais wa taifa hilo la Marekani. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.